KASACO TV, we make it happen.
Bwana, mambo vipi? Call me Shaida Khan. Leo tupo na sijui niseme ni waigizaji, sijui maana kosa nianzie wapi? Sijui nianze na wewe, mambo vipi?
Safi tu.
Roy Khan.
Yeah.
Kwenye movie ulihusika kama nani?
Unajua mpaka nishasahau.
Kwa nini?
It's been a minute, yani muda mrefu sana. Yani tangu mwaka jana, mwezi fulani hivi wa 9 wa 8, kitu kama hicho. Tulianza kuiratibu mwezi wa 5 mwaka jana, tumeishuti mwezi wa 9, kitu kama wa 9 hivi au wa 8. Yani mpaka nishasahau.
Umeshasahau. Kwani ulijisikiaje kukuona kimekawia muda mrefu kiasi hiko?
Mi nilikuwa sina pressure kwa sababu tumewahi kufanya project ambayo tulishuti mwaka 2021. Tulianza kuishuti 2019 ikakaa. Baadaye tukaja tukaiendeleza, tukashuti kipande kingine kimoja tulishuti 2021. Hicho cha 2021 tulikiachia chenyewe kama chenyewe, lakini mwezi tarehe 30 fulani hivi za mwezi jana tukaachia, ndio movie sasa rasmi ikaachia episode ya kwanza. Yani imekaa miaka fulani. Kwa hiyo waga sina pressure sana labda kwamba imechelewa na nini na nini ya. Lakini of course unajua kwenye kutengeneza kitu kizuri kinahitaji muda, kinahitaji muda, kinahitaji uwekezaji pia.
Unafanya kama wazungu.
Kwa hivyo yeah, mimi naamini
Kwa ni bonge la movie action full.
somewhere somehow action zimo, kwa sababu vitu vyangu mimi watu wanaoniangalia wanajua kabisa mimi kwanza
Sababu tunaelewa ni kitu gani ambacho napenda.
of course mimi napenda movies zenye mikiki mikiki na nini, na nashukuru producer aliniangalia akaona kweli huyu ana deserve, ikabidi tuishi hivyo.
Mna love story humu?
Zimo, lakini sijui.
Haujui au kucheza?
Unajua mpaka kuna washiriki ambao sijui kama walikuwepo kwa sababu ilikuwa inachukuliwa wewe njoo ufanye, njoo ufanye, njoo.
Kweli?
Sasa yani kwenye kuzikusanya kusanya naamini kitatoka kitu kizuri. Yani ilikuwa na washiriki wengi sana ambao hata sisi wenyewe hatuwajui. Yani kuna baadhi ya story ambazo hatuzijui.
Mimi kuna story ambazo hamzijui humo ndani.
Yeah, of course.
Yaani hamjuani. Hey!
Inawezekana. Mimi naamini hata mzee baba hajui mimi nilicheza character.
Mbona mnani surprise? Hata eti hujui.
Mwenyewe hajui character gani.
Mimi sikumbuki, na maana sina kumbukumbu ya moja kwa moja kwamba
Alex, Alex. Njoo.
story kwanza inahusu nini, sijui.
Haujui. Na jina hujui.
Nakumbuka ilikuwa ni Jumatano fulani hivi ndio nipigiwa simu jioni, oya kesho tunaingia location. Twende. Nilivyoingia mimi huyo hapo. Alafu cha kushangaza nilikuwa mume wa mtu kama na
Kweli. Ulikuwa mume wa mtu.
nilikuwa mume wa mtu. Sasa bahati sijui nzuri, sijui surprise, nilieletewa sasa kama mke, ni mamangu mkwe huku kwenye real life, huku kwenye maisha yetu ya kawaida ni mama mkwe.
We.
Mke wako huyo hapa.
Jamani, jamani, jamani. Mbona mambo mazito?
Ikabidi tu tuingie tucheze. Sema ilifika wakati ya unajua movie kuchelewa ni tunachukulia ni changamoto za kikazi, sio kwamba utaipressure sana. Kufanya vitu vizuri haiombi mpaka sasa ndo sasa uamke asubuhi na jioni ufanikiwe, no. Tulifanya, baada ya kufanya tulilipa muda. Yeah. Kwa sababu wakati sini zangu nilikuwa nazichukua kwenye simu. Kwa hiyo akili yangu mimi ikaona ile kala ya kwenye simu. Siku naletewa trailer nilivyojiona, wow. Mbona nimekuwa mweupe?
Kwa ulishangaa kwa mweupe.
Mimi nilikuwa naona kala ya simu yangu. Si unajua ya wengine tuna vifaa vya mawasiliano, hatuna simu. Sasa nilivyoangalia nikaona mimi sikushtuka maana mimi mweusi. Shaona. Sasa kufika pale jana ndo naangalia trailer. Huyu ni mimi au nimesingiziwa?
Au amekuletea Mwarabu.
Yani nimebadilishiwa housing ghafla. Lakini ya tushukuru kwa sababu ni kazi ile inaonyesha jinsi gani tulitoa muda na kimefanyika kitu bora. Ndio maana tumekusanyika leo, vile ambavyo tulikuwa hatujui about movie hii tunaenda sasa kujua kumbe ilikuwa inahusu nini.
Leo ndo mnaenda kuvijua.
Mimi mwenyewe sijui ilikuwa inahusu nini. Nilicheza sehemu zangu nikamaliza nikaondoka. Hata jina movie hata jina linaitwaje sijui.
Hata jina hamjui. Oh my gosh.
Alex
Alexi.
Naam.
Najua.
Kiukweli kwanza nilivyoambiwa kwamba tunakuja kuzindua movie, mimi nimeshangaa.
Umeshangaa kwa nini? Wewe ulicheza kama nani?
Unajua mimi mle nimecheza kama kiongozi au mtoa madili kwa washikaji.
Acha we. Eh?
Sasa muda mshikaji ameniambia, mwanangu kuna namna fulani bana tunatakiwa tuzindue movie. Mimi nikamwambia okay sawa. Mmeshaweka bajeti ya movie? Eti ndio. Sasa mimi sikuelewa kama tunatakiwa tuzindue. So kama mimi nikajua kwamba tunatakiwa tu location.
Yaani uende location kushuti.
Kuja kusikia ina maana kuna movie ambayo kitambo. Oya.
Mwaka.
Miezi 13.
Mwaka.
Kitambo sana kwa sababu binafsi toka nicheze ile movie nishacheza movie moja.
Miezi 13.
Hii ndo ya pili.
Yani toka baada ya ile nishacheza movie moja.
Baada ya ile na ikatoka.
Ile yani na movie nyingi sawa. Lakini sasa baada ya ile ambayo sijui hata jina, nishacheza movie moja ambayo inaitwa B.
Nyie mnanichanganya bwana, mnajua jina.
Ona. Ile unajua
Muda mrefu kiasi gani mpaka msahau jina ya movie?
tumefanya kishikaji fulani hivi kwamba ya unajua tulichaguana kwanza kwamba tuchague watu ambao hawatakuwa wasumbufu kwanza location. Maandalizi waratibu walikuwa ni wachache sana. Watatu wanne tu walikaa huko jikoni wakapika ngoma ikaiva.
Alafu kingine.
Ni tukio gani hasa la kuchekesha?
Side kwa namna fulani hivi alitendea haki sehemu ambazo alifanya. Kuna sini fulani hivi anapiga story washikaji kina Roy na Stephen King wanakuja wanamuomba hifadhi. Baada ya kukamilisha deal imeiva nini, sasa wakampa kidogo kama takrima vile, kama sabuni. Sasa kuna namna alikuwa kama apokee akatae.
Apokee.
Kuna namna fulani movie naamini kilichofanyika mle kwa kweli ni kita deserve, kitaendana na ukubwa na muda ambao tulitoa kwa ajili ya maandalizi.
Ni kitu kizuri.
Naamini kama
Bwana, let me see. Jamani, subirini muone kitu kikali. Mimi natumai humo utaona kina Jackie Chan, akina sijui akina nani?
Yeah, unajua mimi nawaahidi kuona kitu kizuri. Mimi mwenyewe hata movie sijaona. Kwa hiyo tukaangalia, nafikiri baada ya kuangalia movie tutakuwa na matokeo ya kipi tulichokiona. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi katika hili. Na mimi tukikutana tena tutakuwa na cha kuzungumza.
kwa unaitwa Shaida basi.
Bwana. Ndio.
KASACO TV, we make it happen.